So Ijumaa hii nilikuwekea story ya Tanasha Donna kwenda kufanya mabadiliko kwenye muonekano wa lips zake. Ameenda kuziongeza kidogo, ni kama surgery ama upasuaji unafanyika kwa ajili ya kujaza hizo lips, au sio? So ile ilikuwa ni picha tu, lakini leo hii kuna hii video ambayo inasambaa sasa ikimuonyesha Tanasha hapa akiwa na hizo lips ambazo unaona zimebadilika kabisa, sio zile za zamani. Na watu wengi kiukweli wameona kama kaenda kujiharibu, mbona zamani alikuwa na mdomo mzuri tu, ameenda kuongeza mdomo sasa hivi umekuwa. Anyway, kila mtu anaongea la kwake. Nitakusomea tu comments uone reaction ya watu, namna ambavyo wamereact. Mfano huyu ameandika, sasa nimeelewa kwa nini Diamond aliachana na huyu binti, kumbe ana sura ya upole lakini kichwani mtupu, hakajiamini maskini, kapo so insecure. Mwingine ameandika, sasa mnaomwa device sijui nini, aliona mzuri mwenyewe, team natural gonga like hapa. Mwingine ameandika, kweli Dai ana machale sana, macho yake yanaona mbali. Huyu mwingine kaandika kwamba yani akaona Diamond anafaidi kuwa na domo denda na yeye akaenda jibandika. Ai, aliombwa DNA ya mtoto akaona inside tabu, mtoto domo kurithi kwangu. Huyu mwingine kaandika, amekaa kama pindo la sketi ya solo. Du, sketi ya solo ndo ikoje jamani? Mwingine ameandika, mwambie afanye mbru tuone. Mwingine ameandika, Bumunda umempendelea, yani mdomo kama yale mavazi ya Koffi Olomide kabisa. Mwingine ameandika, hii Tanasha nilikuwa namuona anajielewa, du, mbona akajiharibu huo mdomo kama katafunwa na nyuki. Zuchu, endelea kubaki hivyo hivyo, usije ukafanya huu ujinga. Shabiki mwingine ameandika kwamba mdomo umekuwa mkubwa, uso mdogo, jamani isiwe kweli wanawake. Mwingine ameandika, God let it be filter, mbona kajiharibu hivi binti huyu. Mwingine ameandika, kumbe alikuwa anapenda mdomo wa Diamond na hasemi. Mwingine ameandika, leo nimeamini binadamu haridhiki, labda uzuri ulikuwa unamuumiza akilala, unamwasha, kaona ajitie ubaya kidogo, mambo yatilie, yani hilo domo kama bondia alopoteza pambano. Mwingine ameandika, kalikuwa kazuri jamani, hiki nini tena? So unaona asilimia 99 ya comments za watu wengi wanaponda huu muonekano wa Tanasha. Hebu niambie, unamwonaje Tanasha yule wa zamani na huyu ambaye amekwenda kujaza lips, yani umekuwa lips fulani nene zimeshiba? Kwenye sehemu ya comments hapo. Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.